Serikali imechukua uamuzi wa kufunga machinjio ya Tegeta kwa muda usiojulikana pamoja na kumtafuta mmiliki wa machinjio hayo aliyekimbia baada ya kukamatwa kwa lori namba T 486 DHZ lililokuwa na mizoga ya ng'ombe iliyotakiwa kuuzwa kwa walaji jijini Dar es Salaam. Taarifa Daniel Mkate inasomwa na Samson Charles.
Kauli hiyo imetolewa leo bungeni jijini Dodoma na Waziri wa Uvuvi na Mifugo Mheshimiwa Luhaga Mpina kufuatia tukio hilo lililotokea Jumapili na kuibua taharuki kwa wakazi wa Dar es Salaam kuhusiana na usalama wa nyama wanayokula.
Machinjio ya Tegeta tumeifunga kwa muda usiojulikana. Tuliamua kuteketeza mizoga hiyo 12 na kuifukia. Nimeagiza mwenye machinjio ambayo mpaka sasa hivi amekimbia anatafutwa, mwenye lori ameshakamatwa, lakini vile vile kwa sababu magari haya yote huwa yanapita kwenye kituo cha ukaguzi pale Kibaha, nimeshamwagiza katibu mkuu kuwaondoa watumishi wote walioko kwenye kituo hicho na kubadilisha watumishi wengine.
Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Mheshimiwa Augustine Mahiga akajibu swali bungeni kuhusiana na sheria zilizotungwa na Bunge la Afrika Mashariki toka lilipoanzishwa mwaka 2001.
Sheria zilizotungwa zimelenga katika kuimarisha biashara, kukuza uchumi baina ya nchi wanachama na Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Naye naibu waziri wa fedha na mipango Dr. Ashatu Kijaji akijibu swali la Mheshimiwa Machano Othman wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar aliyetaka kujua ni kiasi gani cha fedha kutoka mfuko wa dharura kimepatikana kwa mwaka 2017-18 amesema
Jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 182.92 kimepokelewa kutoka kwa washirika wa maendeleo kwa mwaka wa fedha 2017-2018.
wabunge leo kwa siku ya mwisho wameendelea kujadili makadirio na matumizi ya bajeti ya Wizara ya Kilimo kwa mwaka wa fedha 2018-2019.